Maybe niseme kwamba kwa sasa hivi kuna mingi mazuri ambayo yameweza kutendeka hapa nchini Kenya. Tuna ile tunaita Disability Act ambayo inaelekeza vizuri masuala ambayo yanafaa yafanyike. Kuna mashirika ya kiserikali, kwa mfano ile National Council of Persons with Disability ambalo limepewa ile mandate kubwa ya kushughulikia kwamba kuhakikisha kwamba tuna comply as general public, na pia unapata kwamba kuna zile tunaita international treaties ambazo zinatuunganisha. We have the United Nations Convention for the Right of Persons with Disability inaelekeza kwamba unapata kwamba ni makubaliano ya kidunia kwamba ni lazima kila nchi ikiwemo Kenya kuhakikisha kwamba tunatekeleza ama tunahakikisha kwamba miundo misingi, miundo mbinu na kila namna ya maisha yetu kwamba yanakuwa ile tunaiza accommodative kwa wale ambao walio na ulemavu. Kwa hivyo naweza sema kwamba mengi yametendeka, lakini mengi bado yanastahili kufanywa, ikiwemo ile dhana ambayo inaitwa attitude yetu kuhusiana na yale ya ulemavu. Na kuna yule mmoja amesema kwamba ulemavu mkubwa duniani ni ile attitude. Attitude is the biggest disability in Kenya. Tunapoangalia ulemavu katika hali ambayo ni ile tunaweza positive way, hali ambayo ni ya kuangalia mambo mazuri, utapata kwamba tutaweza kurahisisha kuunda miundo msingi. Na ukiangalia katika nyanja mbalimbali, mambo katika elimu, michezo, kuna mengi ambayo yanaendelea. Kuna ile tunaitwa structural adaptation, kuhakikisha kwamba mijengo mingi ambayo ni ya kitambo hapo nchini Kenya inaweza kufanyiwa ile masuala ya adaptation, kusaidia walio na ulemavu kuweza kufikia zile services. Na katika ile hali tuna target ama tunashughulikia haswa zile tunaitwa public services, zile huduma ambazo zinahitaji ama ni zile huduma za kiserikali ambazo ni lazima kila mmoja aweze kufikia, ikiwemo wale walio na ulemavu. Kwa hivyo ni mengi ambayo yanaendelea na mengi bado yanazidi kutekelezwa.